Ukosefu wa chakula na maji umesababisha mifugo kufariki na mimea kunyaukia shambani katika eneo la Malili, kaunti ya Makueni. Hali hiyo imewafanya baadhi ya wanafunzi kuacha kwenda shule kwa sababu ya njaa, kiasi cha serikali ya kaunti ya Makueni kuanza kusambaza chakula kwa wanafunzi katika shule 34 zilizoathirika na njaa. Michael Mutinda anatueleza zaidi.
Wadi ya Kimakio Kalanzoni imeathirika pakubwa na kiangazi. Wakulima hapa wanasema mifugo wamefariki kwa kukosa maji na chakula.
Mimi nilikuwa na ng'ombe 11. Mbuzi, wakati nilikuja huku nilikuwa na mbuzi 54. Saa hii nimebakia na mbuzi mmoja na kondoo watatu. Nimekuwa nikisumbuka sababu ya kununua chakula ya ng'ombe, sababu mimi sina uwezo.
Mbuzi ilikuwa 24, ng'ombe ilikuwa 22. Sasa ng'ombe imebaki ng'ombe na tisa peke yake, zile zingine zote imekufa isipokuwa kuna mbili ziliibiwa. Tunahangaika sana kama wakulima na tumehangaika na tumehangaika kutosha tangu mwezi wa 7.
Chifu wa kata ya Malili Joshua Ngui akisema hali ni mbaya, hata wanyamapori ambao huwa katika maeneo ya Kapiti wameanza kufariki.
Huu ukame kwenye sehemu hii ya Malili umekuwa mgumu ama umekuwa ni shida kwa sababu hakukunyesha, na ni kweli ya kwamba mifugo wamekufa, na vile vile wanyama wa pori vile vile wanakufa kwa sababu hakuna maji na hakuna chakula.
Wanafunzi wa shule zilizoko hapo walikuwa wameanza kukosa kwenda shule kutokana na njaa, hatua ambayo imechochea serikali ya kaunti ya Makueni kuanza kugawa chakula cha msaada kwa wanafunzi.
Tuweze kupeana chakula kwa shule 34 za primary schools na ECD centers ili watoto waweze kupikiwa chakula, ndio mtoto asikose kwenda shule sababu ya kukosa chakula. Vile vile kama county kushirikiana na national government tumeweza hivi majuzi wiki iliyopita kupeana chakula kwa mifugo 1200, 1200 bags kwa wakulima wale wa ng'ombe zile ziko na za maziwa na pia wakulima wengine. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na national government na county pamoja na county government ya Makueni County ili kuhakikisha kwamba watu wetu ambao wameathirika zaidi na huu ukame tunajaribu tunapunguza yale makali ya ukame katika hii area.
Japo chakula hicho ni kidogo, matumaini yao ni kuwa hawatakosa chakula shuleni.
Actually mmekuja the right time juu watoto walikuwa wameanza kuwa wanakosa shule na wakikuja tunakosa tutawafanyia nini. But now I believe we are going to have 100% turn up ya watoto.
So far the situation has not been good, but this action will help especially the pupils to ensure they remain in schools and have something for lunch. And this will help us ensure all students and pupils are back to school.
Zaidi ya watu 300,000 wanakabiliwa na njaa Makueni. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.